Mtazamaji wa WEMU Online TV, ninakualika katika sehemu ya tatu ya maisha ya Shedrack Paul Mabula. Leo tujue kama alijiunga na kwaya ama ilikuwaje. Karibu sana Shedrack.
Asante sana kwa malezi ya babangu Askofu Dickson Kaganga. Kiukweli yule mzee anafundisha neno, na sio neno tu, anafundisha hata maisha ya kiroho na kimwili. Yaani mtu unabadilika kuanzia mwilini mpaka rohoni. Kwa hiyo kwa malezi yake nikajikuta nimekomaa, naendelea kukomaa na mpaka nabatizwa sasa ndo nikajiunga na kwaya. Nilipomaliza kubatizwa nikajiunga na kwaya. Nikaendelea kulelewa vizuri kwenye kwaya, nikakutana walimu wazuri. Wapo walimu ambao walinifundisha. Kuna mwalimu mmoja ni askari polisi anaitwa Mwakaliele, na mwingine anaitwa Kabombwe, Emmanuel Kabombwe. Yupo mwalimu mwingine anaitwa Teacher Mary. Hao ndo walinifundisha mambo ya sauti. Nikaendelea vizuri tu, nikajikuta naweza kucheza, naweza kuimba. Mwanzo ilikuwa ni vigumu kwa sababu sauti yangu ilikuwa mbovu sana kwa sababu ya pombe kali. Na kweli nilipokuwa nikiimba wengine walikuwa wanacheka, yani kiasi kwamba ni kama kituko. Lakini mwalimu Mwakaliele alinitia moyo sana, akaniambia wewe kwa toni yako utakuja kuwa mwimbaji. Kwa hiyo ile kitu ilinitia hamasa sana. Kwa sababu unajua ukishakuwa na hela unajaribu kufanya chochote kile unachokiona kinafaa. Na pale pale sasa akienda mwenzangu yule kijana studio, na mimi nikawa namforce twende wote. Siku moja alinichukua tukaenda studio. Nikawa namwangalia anavyoimba, anavyotunga nyimbo. Tukarudi. Siku nyingine na mimi nikapata nafasi. Nikapata nafasi ya kuanza kuwaza kwamba hivi na mimi naweza kuimba. Wakati nawaza vile akaja mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa. Yeye anaitwa Musa. Musa Paulo Mabula. Sasa yeye alikuwa na kipaji automatically kutoka nyumbani. Sasa alipokuja Zanzibar, kanambia brother bana, mimi nimekuja huko lakini nimeshakuwa mwimbaji, naimba nyimbo za Bongo Flava. Ninachoomba mimi support yako, unipeleke studio nirekodi hizi nyimbo. Nikamwambia dogo, kweli kama wewe una kipaji naweza kukusupport, lakini natamani nikushauri kitu. Unaonaje ukiimba nyimbo za Injili za kumtukuza Mungu? Akasema sasa brother, mimi kipaji changu mimi ni Bongo Flava, inawezekanaje? Nikamwambia hapana, chagua mawili. Kama unaweza kuimba gospel mimi nitatoa hela. Na kipindi kile kweli nilikuwa na hela. Dogo akakubali kwa shingo upande. Nikamwambia bana, twende studio. Tukaenda studio nikamlipia albamu nzima kwenye studio inaitwa kwa Musa Makonela, inaitwa Makonela Record, ndio studio kubwa sana Zanzibar pale. Tukaanza kurekodi albamu nzima, dogo akaimba zile nyimbo za Injili. Bahati nzuri yeye kidogo alisoma chuo, lakini pamoja na kwamba alisoma chuo cha Biblia, alisomea chuo cha Biblia cha KKT. Alikuwa anajua sana Biblia, kwa hiyo hakuwa na shida. Akaweza kuimba albamu nzima. Sasa hizo nyimbo akawa anaimba makanisani, watu wanazipokea. Lakini kwa sababu hakuwa na mzigo wa huduma ya uimbaji wa gospel, katikati ya safari nyimbo aliamua kuziacha. Akaziacha, akaendelea na maisha mengine. Maana naye nilimfundisha mambo ya gari, kuendesha taxi. Nikaona sasa kama vile hana muda tena wa kuimba zile nyimbo. Sasa ile CD mimi nilikuwa nashinda nayo kwenye gari, nikawa naisikiliza. Kale nilipoisikiliza sasa nyimbo nikazijua mwanzo mwisho alizokuwa anaimba yeye. Nikawa natamani sasa na nikawa ngoja nisubutu. Nikawa naomba na mimi nafasi kuimba kanisani, naimba nyimbo zake. Sasa nikiimba vile watu wanabarikiwa sana na watu wanafurahi sana. Sasa mwisho wa siku nikasema Mungu nitafanyaje? Mbona mimi natamani sana kuimba lakini uwezo wa kutunga sina. Siku moja mchungaji mmoja alihubiri somo akasema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Kweli kwa mara ya kwanza mimi kufunga siku 3 kavu bila kula wala kunywa. Ombi langu kubwa nikawa naomba Mungu, hamisha kipaji kwa mdogo wangu nipe mimi, kwa sababu mimi nina kiu ya kukutumikia. Kweli wakati nafanya maombi hayo, nafanya siku ya pili, ya tatu, siku ya nne ndo nafungulia. Wakati nasoma maandiko nikakutana na mstari fulani kwenye Yohana unasema, sio nyinyi mlionichagua ila mimi ndo nimewachagua nyinyi. Yaani nilijisikia kama vile naambiwa mimi. Ina maana kumbe Yesu amenichagua, kumbe na mimi nimechaguliwa. Sasa huo ndo kawa mwanzo wa mimi kupata ujumbe wa wimbo. Nikatunga wimbo mmoja unasema, sio sisi tuliomchagua Mungu bali Mungu alituchagua sisi.
Sio sisi tuliokuchagua wewe. Ule wimbo sasa nilipoenda nimekariri kale ka chorus, nikaenda studio. Producer nikamwambia bana nipigie beat na mimi nimekuja na nyimbo. Baada ya kuimba ile chorus tu, maneno mengine sina. Sasa wewe unaimbaje kuimba ka kipande kadogo kama haka, lakini nikaujumbe katamu unajua. Producer ananitia moyo. Sasa hebu nenda na hii beat, kakae utulie, uandike mashairi. Hapo hapo ulipoanzia jaribu kufafanua maana ya kuchaguliwa ni nini na kwa nini umechaguliwa. Akanipa mfumo kama huo wa mawazo, na nilipokwenda kutulia kweli nikawa naona mistari Roho Mtakatifu ananiletea mpaka wimbo ukakamilika. Ndio kawa mwanzo wangu mimi wa kutunga nyimbo. Na kweli nyimbo ilipokamilika, nilipoenda kanisani, nilipoimba, iliwabariki watu na walifurahia, na wengi wakainua maoni, na wengine wakaanza kunisupport. Sasa badala yangu mimi kutoa hela, nikapata producer mmoja akaniambia, mimi nitakusimamia, utatengeneza albamu, utakuwa lebo hapa kwenye studio yangu, anaitwa Chief Elia. Kipindi hicho yuko Zanzibar. Kwa hiyo yeye akasema kabisa, wewe mimi nitakutengeneza hivi unapoimba hivi, nitakuelekeza namna ya kufanya mazoezi mpaka sauti yako itakaa sawa. Kwa hiyo Chief Elia amehusika sana kunitengeneza mpaka nikakaa sawa, nikaelewa sauti ya kwanza na ya pili, ni ndo nikaanzia hapo maisha ya uimbaji.
Huyo Chifu Elia yupo mpaka leo?
Chifu Elia naye alihama sasa Zanzibar, sasa hivi yuko hapa Dar es Salaam na studio yake iko maeneo ya Sinza. Sinza Mori pale.
Anapokutazama wakati huu pengine unamwambia nini?
Amina, namshukuru na sitaweza kumsahau kwa sababu yeye amefanyika baraka sana kwenye maisha yangu, kwa sababu nilikuwa natamani kuwa mwimbaji na hatimaye Mungu amefanya kitu, na sasa kweli nafurahia huduma ambayo Mungu amenipa kupitia yeye. Mungu alimtumia kwa sababu nilikata tamaa sana, yeye ndo akaniambia bwana, inawezekana. Tukiendelea hivi inawezekana. Kweli nilifanya albamu ya kwanza alinitengenezea, na albamu ya pili akanitengenezea ikafanya vizuri. Hata albamu ya tatu baadhi ya nyimbo amehusika pakubwa sana.
Na sasa hivi uko wapi wewe kama Shedrack Paul Mabula?
Namshukuru Mungu baada ya kuendelea na huduma hiyo ya uimbaji, ilianzia Zanzibar nikiwa na albamu ya kwanza. Nilipata bahati baada ya kuonekana kile ninachokifanya kinabariki, mchungaji aliniita ofisini akaniwekea mikono kuwa mwalimu wa kwaya. Sasa kuna kwaya kubwa ya kanisa Zaki pale pale, yaani kutoka kuwa mwanakwaya sasa mchungaji akaona nafaa kuwa mwalimu, wakaniombea.
Pale pale. Lakini Shedrack, ngoja nikuulize swali. Ina maana sasa hivi mtazamaji anayekutazama pengine ni mchungaji ama muumini tu. Kwa hiyo mlevi anapoingia kanisani asitimuliwe, ama mtu aliyevaa ovyo. Maana wewe pale mwanzoni kwa mtu aliyesikia umesema kwamba ulikuwa umevaa vibaya. Ehe.
Swali lako ni zuri na kweli hilo niliona mimi baada ya kuingia kanisani, baadhi ya waumini ambao na mimi nawapongeza kwa sababu kiukweli kumvumilia mtu mlevi ambaye ananuka harufu ya pombe nahitaji kweli wewe umeokoka kweli kweli. Baadhi walichomoka kwenye viti, lakini mchungaji wa hilo kanisa akasema, jamani, mwacheni kijana huyo atulie, ni muhimu kuwa makini.
Ambaye ndio mchungaji Dickson.
Ehe. Kwa hiyo mimi nikatulia kwenye kiti pale.
Ehe.
Kwa hiyo mimi niwaombe tu, walevi nao wanamhitaji Yesu. Na niseme tu kwamba Mungu hakuja kwa ajili ya watakatifu, ila alikuja kwa ajili ya wenye dhambi kuwatengeneza. Kwa hiyo kanisa ni kama garage. Mimi niliingia nikiwa mlevi, lakini wanaonifahamu kipindi nalewa, nafikiri ni wao wenyewe wanatamani maisha ambayo naishi. Mimi mwenyewe nikipiga picha nilivyokuwa, siamini mpaka leo kwamba hivi imewezekanaje. Kwa hiyo pale kanisa ni kama garage, ni kama hospitali. Mtu unaingia na tabia zako za ajabu. Sasa hatupaswi watu kuwaona, yani kujihesabia haki. Mimi niliingia kama mlevi, lakini vipi yule alosababisha mimi nikaingia kanisani leo akiniona hivi ninapofanya huduma anajisikia furaha sana. Kwa hiyo watu hata ukimuona mlevi hupaswi kumfukuza. Hata kama mtu ataingia na tabia za ukahaba, ni kazi ya mchungaji kumtengeneza huyo mtu, kwa sababu Mungu ameweka kitu cha tofauti sana kwa mchungaji, kaweka kitu cha ubaba. Wengine wanaweza wasivumilie, lakini baba kama baba hawezi kumkataa mwanaye. Ndio ilivyo katika maisha ya kiroho, mchungaji ni baba. Kwa hiyo anamvumilia mtu wa kila aina kuhakikisha kwamba mpaka anakaa sawa, kwa sababu yeye anahusika tu kama kiongozi, ila Mungu ndo anasababisha matokeo zaidi yatokee kwa mtu ambaye amemkusudia.
Na ukapewa sasa nafasi ya kufundisha kwaya. Mchungaji akakupa nafasi kuwa mwalimu wa kwaya.
Yeah.
Uliweza?
Nilisita mwanzo nikasema kama mchungaji nyimbo zangu mwenyewe hizi Najaribu kutunga kama zinanishinda mpaka niwekwe sawa studio. Akasema mimi nimeona kitu ndani yako. Kwa utunzi huu Roho Mtakatifu Mungu anakutumia. Mimi naamini kwa maombi haya Mungu atakufungua ufahamu zaidi. Akanitolea mfano, hata mimi yeye alikuwa ni askari mwajiriwa kabisa wa jeshi. Aliacha ile kazi akaingia kushuhudia. Kwa hiyo utakutana na Mungu mbele ya safari. Kikubwa jiamini, Roho Mtakatifu yupo atakutumia. Na kingine ukikwama sehemu, walimu wenzako wasaidie, atakusaidia. Kwa hiyo nilijitia moyo, wakaniwekea mikono pale, wakaniombea, nikaanza. Na kweli niliona matokeo, kwaya ile ilisimama vizuri, ikaendelea vizuri. Kwa hiyo nimefanya kazi vizuri, matokeo yakatokea mpaka kwaya ile ikazindua. Na baadaye sasa nikahamia huku Dar es Salaam. Kwa hiyo hata hapa Dar es Salaam muda mwingi mimi nafundisha sana kwaya kwenye makanisa. Mimi ni mwalimu, napenda sana ninapofundisha kwaya, yani siishie kwaya, tunatamani kuzalisha walimu pia mle kwenye kwaya. Na ni shuhuda baadhi ya kwaya ambazo nimefundisha ni nyingi. Ipo kwaya Kimara, ipo kwaya Kifuru, hiyo ndo kwaya ambayo inafanya vizuri zaidi sana kwa sababu ina nyimbo nyingi za kutosha. Nipo na kwaya hapa Msimbazi na yenyewe inafanya vizuri. Kwa hiyo nina kwaya mpaka mikoani, Shinyanga, wilaya moja inaitwa wilaya ya Maswa. Ipo kwaya naenda kufundisha kule, iko vizuri. Kwa hiyo mbali na kufundisha kwaya pia na napopata nafasi kuwasaidia waimbaji wenzangu ambao wanatamani pengine kuandikiwa nyimbo, kusimamiwa, kuwekwa sawa sauti, nafanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa nawaandikia waimbaji.
Mtu anaweza kaja ujumbe wake umekosa vitu fulani ukamuongezea, ukawa vizuri.
Mtazamaji, huyu ni Shedrack Paul Mabula, na sasa moja kwa moja ni kutambulishe kwamba ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ingekuwa kanisani hapa tungesema piga vigelegele na makofi, lakini hatuko wawili tu hapa, mtazamaji wa WEMU Online TV. Na sasa huduma yako ya uimbaji inaendaje, na una mke na watoto?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu nilioa mke na mpaka sasa niko naye mke wangu na sipangi kumwacha mke wangu. Tunamshukuru Mungu tukiwa Zanzibar, maana huyu Askofu Dickson Kaganga ndo alinifungisha ndoa. Tukiwa Zanzibar tulibahatika tukazaa mtoto wa kwanza na wa pili. Tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tulipokuja Dar es Salaam tena wameongezeka. Mpaka sasa hivi nina watoto watano.
Hongera sana.
Na watoto watano. Naye kijana wangu sasa hivi yuko form 2 anaitwa Solomon. Naye binti yangu anaitwa Dorcas, naye yuko darasa la 3. Nina mabinti wawili mapacha, Anet na Lieti, nao wako darasa la kwanza. Naye tena binti mmoja anaitwa Grace. Tunajaribu kumwomba Mungu kama itawezekana tupumzike, tuhubiri Injili. Kwa hiyo nampenda sana mke wangu. Yeye nahisi naweza kusema kwamba Mungu aliniwekea yeye. Kwa hiyo baada ya kuokoka alinipa mke mzuri, niko naye mpaka sasa. Naendelea kumtukuza Bwana kwa ajili yake. Yeye ndo amekuwa akiniombea mara kwa mara nikiwa kwenye huduma. Na kuhusu utumishi wangu, namshukuru Mungu mpaka sasa nimefanikiwa kutoa albamu 3. Albamu ya kwanza ambayo nilitoa nikiwa Zanzibar inaitwa Sio Sisi, na albamu ya pili nilipokuja Dar es Salaam hapa inaitwa Sio Bule, na albamu ya tatu pia nimeitoa nikiwa hapa Dar es Salaam inaitwa Sio Siri. Hizo ndo albamu zangu ambazo nimefanikiwa kutoa na zote zina nyimbo 8 8. Lakini mpaka sasa hivi YouTube nimefanikiwa kuweka baadhi ya nyimbo. Naendelea kukusanya nguvu, ikiwezekana niweze kuziweka nyimbo zote kwa mfumo wa video. Nimeweka tu audio, lakini Sio Siri nimeweka video yake tangulizi, yani maana yake kuna video ambayo itakuja, ila nimeweka hiyo tangulizi kwa sababu baadhi ya watu walikuwa wanajitokeza mikoani wanaimba na wanasema ni nyimbo yao, lakini hicho kitu nikaona sasa ngoja niweke kama tangulizi. Unajua nyimbo ikitoka hivi sasa kila mtu anafanya vile anavyotaka. Na nawashukuru baadhi ya wale ambao wamefanya kuimba, wamenitambulisha kule mpaka nikatafuta muhusika. Lakini mimi ni washauri tu, ni nzuri zaidi unaposimama kwenye madhabahu kusema kweli. Hata kama unaimba kopi ya mtu basi useme naimba kwa niaba ya mtumishi fulani, na sio kusema kwamba hii ni nyimbo yangu. Kiukweli unakuwa unamuua yule muhusika, maana unajitambulisha wewe. Na pale kumbuke inakuwa ni madhabahuni, na madhabahuni si sehemu ya kusema uongo. Namshukuru Mungu, nyimbo hiyo Sio Siri, watu wameipokea vizuri, hasa wale wanaopenda kuisema kweli ya Mungu, kuhubiri kweli, wameipokea vizuri.
Na wale wenzangu ambao hawataki, yani wanajua kweli lakini hawataki kusema kweli kwa maslahi yao, wananichukia, lakini mimi nawapenda kwa sababu wako kwa mujibu wa maandiko, na mimi sikuimba kwa ajili ya kuwapinga, ila niliimba kwa ajili ya kutimiza kile ambacho Roho Mtakatifu alinisukuma nifanye, kwa sababu ukisema kwamba mitume wa uongo wasiwepo ni sawa unaipinga Biblia, kwa sababu Biblia inasema lazima wawepo kuyakamilisha maandiko. Ya, mtu akipata tu muda akienda YouTube anaipata nyimbo hiyo.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapo kesho tutamalizana basi katika simulizi na Shedrack Paul Mabula. Kwa leo tuishie hapo. Mtazamaji wa WEMU Online TV, jana nilikwambia kwamba leo ndio tunahitimisha na Shedrack Paul Mabula na tuko eneo la Mwenge huku Mlalakuwa, na mimi ni Winifrida Munisi. Katika kuhitimisha wimbo wako huu, umekuwa ukikutana na changamoto zipi? Hapo umesema kuna kuimba, umeimba, kuna ukisema kuna hakuna mtume au nabii wa uongo, tutakuwa unapotosha maandiko. Hujapambana na vita yoyote katika wimbo wako huu?
Vita nimepambana nao sana. Baadhi ya watumishi sitawataja kwa sababu sio muhimu. Kuna baadhi ya watumishi ambao ni mitume wakubwa sana. Awali ya yote kipindi nyimbo inatoka, kwa sababu mazingira ya kutoka ile nyimbo, kumbuka mimi nimekwambia ni mwalimu wa kwaya. Nyimbo hizi nilizirekodi muda sana, mwaka 2017. Na kama hivi unavyonikuta leo pia hapa niko studio, naendelea kurekodi tu nyimbo naziweka. Sasa nyimbo kama hii sio siri. Kwa kweli ilikuwa ni moja ya nyimbo ambazo zilikuwa store tu. Na nyimbo ambazo naweza kusema kwamba mpaka sasa hivi inaweza kafika 100 na kama na 20 na. Sasa hii nyimbo mchungaji mmoja alikuja kuhudumu kanisani kwetu, na mimi siku hiyo nilipangwa kuimba. Nilipoimba alibarikiwa sana na ule jumbe. Akasema, kijana, nyimbo yako nimeipenda, hebu nirushie na mimi nikasikilize nyumbani. Sasa kitendo cha kumpatia ile nyimbo, nafikiri alipata muda na yeye kwenda kuitumia redioni. Huo ndo ulikuwa mwanzo. Baada ya kupigwa redioni, nilianza kupokea simu nyingi sana. Sema nyimbo inabariki, nyimbo iko vizuri. Sasa ndo hapo na mimi nikaanza kuona kwamba nimefanya kitu cha tofauti. Nyimbo kama hii, pamoja na kwamba nilikuwa napongezwa, pia ziliinuka simu za watumishi wa Mungu wakubwa kabisa, mitume. Kuna mtume mmoja siku moja siwezi kuisahau, alinipigia simu. Akaambia, kijana, usivamie madhabahu za watu, jali wito wako. Nikamwambia, sikiliza, ulichokisikia ndo wito wangu. Akanambia, wewe ni mtoto mdogo sana, nafikiri ungejiangalia, nafikiri babako anayekulea hajakuweka misingi ya kutosha, uwezo ukasimama kukosoa madhabahu za watu, nafikiri ungejali wito wako. Nikamwambia, hapana mzee, wewe kama unisikii nitakuonyesha, nakupa miezi mitatu. Na mimi nikamjibu, sikuogopi wewe, ila namuogopa Mungu anayeua roho na mwili peke yake. Kama ni wewe sikuogopi. Yule mtumishi wa Mungu alikata simu, na mpaka leo sijapata simu yake. Alitoaga miezi mitatu, nafikiri leo unaweza ukafika huu mwaka wa, unaweza ukawa wa 5 sasa unaenda.
Hakuna aliyejitokeza kukuhonga walau ili uache kabisa huo wimbo?
Kuna siku moja mtumishi wa Mungu mmoja alikuja na milioni 5 akasema, bana, nipeleke kuliko tengenezea wimbo unipe mimi, hii vita ya mitume na manabii huiwezi. Nikamwambia, kama siwezi vita mimi siko kivita. Mimi nimefanya kazi ya Mungu na naamini kazi ya Mungu itawafikia walengwa. Hiyo hela yako wewe baki nayo. Hiyo nyimbo sina mpango wa kuitoa wala sina mpango wa kuifuta. Yule mtumishi anasema unakataa ile sasa. Milioni 5 ni nini? Mimi nimefanya kazi ya Mungu na sina mpango wa kufanya nini? Yani sina lengo hasa la kusema kwamba nimefanya kwa ajili ya fedha. Ndio tulivyoachana hivyo. Lakini baadhi ya waimbaji pia walinifuata, bana niuzie nyimbo, lakini sikutaka kuiuza. Nikasema hii nyimbo acha tu iende hivyo hivyo ilivyo. Na baadhi ya redio nilipeleka, wengine wakisikiliza walikuwa wanaikataa. Lakini nashukuru Mungu redio ambazo zilipokea na zinaendelea kuitumia. Kama redio Wapo walipokea kwa mikono miwili kabisa na walifurahia. Press Power walifurahia, Upendo FM walifurahia. Lakini baadhi ya redio ambazo zinamilikiwa na wale wahusika walikataa kabisa, na mmoja alifukuzwa kazi kwa sababu aliipenda ile nyimbo akaenda kuipiga kwenye redio fulani, na baada ya kuipiga yule mmiliki wa hiyo redio ni mtume, alimwachisha kazi yule kijana. Yule kijana alinipigia simu akaniambia, bana, nyimbo yako imefanyika sababu mimi ya kuacha kazi. Na nikaona sasa kumbe kweli hichi kitu nilichokifanya Ni cha kimungu, na siku zote vitu vya kimungu unaweza ukaona vinachelewa, lakini vinaishi.
Shedrack, baada ya kusema hayo, yamkini kuna mtu ndio wa kwanza anakuona leo na anatamani ausikie huo wimbo ambao umekuwa na changamoto kubwa namna hiyo ya kutaka mtu akupe hela, wimbo upoteze. Hebu mpe akapela ya huo wimbo.
Sawa, nashukuru sana. Hapo kale kwenye agano lile la kale, ni mambo mengi sana yalisemwa kule. Akina nani leo wazizimishe hizi kelele, kama agano la kale walisema kule. Mitume na manabii wakale walijitolea kule, sio kama waleo wanataka tutoe wakale. Leo wanajiita sio kama walioitwa kale. Njaa, tamaa na uganga unafanya utawale. Kusikia umesikia ushuhuda huku na kule. Kweli dunia tuliyo nayo leo si kama ya kale. Yaliyotabiriwa tangu mwanzo agano la kale, leo yazihirika waziwazi yaliyosemwa kule. Sio siri, sio siri tena, leo ni wazi wazi tena, unadanganywa sana. Sio siri, sio siri tena, leo ni wazi wazi tena, unadanganywa sana. Mitume wa kweli wapo na mitume wa uongo wapo, tena leo wanakufuata popote ulipo. Hata manabii wa ukweli na uongo wapo, nao leo wanakufuata popote ulipo. Inabidi utulie, usitangetange kama popo. Leo chunguza imani yako, usiteseke na mapepo. Kazi kwako leo kuchukua maamuzi yako, ili kesho yako uwe na usalama wa roho yako. Wapiga dili ni wengi, umesikia kwa sikio lako. Wanatumia sabuni na keki kuteka akili yako. Sio siri, sio siri tena, leo ni wazi wazi tena, unadanganywa sana. Mungu akubariki sana. Verse ya tatu utaikuta YouTube.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, huyu ndio Shedrack Paul Mabula. Umemsikia alipotoka na alipo sasa. Mungu amemsaidia katika maisha yake, na ukitaka kumpata namba yake ni hii hapa.
0713 28 28 65. Hii namba unanipata kwa WhatsApp, na wengi wamekuwa wakitumia hii namba wakiomba nyimbo audio na watumia 0713 28 28 65. Unanipata kabisa nikiwa WhatsApp. Pia ukihitaji nyimbo za kutosha nitakutumia huko, kwa sababu mimi lengo ni kumhubiri Kristo. Hata ukihitaji albamu zote tatu nitakutumia kwa WhatsApp. Ukiandika tu hiyo namba 0713 28 28 65. Pia nao namba nyingine 0769 28 28 50, 0769 28 28 50. Pia napatikana Facebook ukiandika Shedrack Paulo unanipata, Instagram pia unanipata kwa Shedrack Paulo, hata TikTok pia unanipata kwa Shedrack Paulo Mabula. YouTube ndo kabisa ndo huko natarajia kuweka nyimbo za kutosha, unaandika tu Shedrack Paulo Mabula. Mungu akubariki.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, mpaka hapo basi hatuna la ziada, tumehitimisha kabisa na Shedrack Paul Mabula. Hadi wakati mwingine, mimi ni Winifrida Mnisi. Bye bye Shedrack.
Amina. Mungu akubariki sana dada.
Amina.
Amen.